Kettle ya shisha, mfuko zinasikia echo. Unajua thamani ya mali na size ya
Katika uwepo wako wa mji wa Kibaya leo, naomba ujisikie, kwa sababu kuna mema mazuri tumeyafanya hapa. Nyuma yako hapo kuna shule ya sekondari, kuna shule karibu 5 tumezijenga hapa chini ya uongozi wako. Mheshimiwa Aikaeli Mbowe, jimbo la Kiteto kama maeneo mengine uliyotembelea yapo matatizo mbalimbali. Wananchi kama hapo ilipogusiwa mambo ya tozo ni vitu vinavyotuumiza sana. Matatizo mbalimbali. Barabara ni kama hivyo, kuna mwaka mzima imewekwa saini ya kuambiwa tunawekewa kiwango cha lami na hiyo kitu haipo. Nafikiri tunalinganisha na mwaka 2015 tulipoambiwa kila kijiji kitapata milioni 50 kwenye barabara, ndicho kilichotokea sasa. Matatizo ya ardhi ni kama yalivyo tena sehemu zingine. Huku kwetu hifadhi zinazidi kuibuka tu. Kila uchao unasikia kuna hifadhi, kila uchao kuna hifadhi. Mbali ya wenzetu walioko kule wanaopakana na hifadhi ya Tarangire, kuna sehemu inaitwa Mkungunero, kule pia ni matatizo. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ujio wenu utakuwa ni ukombozi kwa sauti ya wanakiteto nayo ikawafikia. Hiyo ni sehemu tu niliyoigusia. Kwa kuwa una safari ndefu, sintakuwa na mengi ya kueleza. Ningependa nimkaribishe mgombea ubunge wetu aongee machache, halafu atamkaribisha Mheshimiwa Godbless Lema aongee, halafu atakukaribisha. Asante, karibu ndugu Pastor.
Bila kuungana wataendelea kulipana mpaka mke wa balozi utatozwa kodi wewe akalipwe. Mnakubali? Leo hii kuwa bwana wa spika wa bunge ni kazi, na yeye atalipwa kwa pesa zenu. Sasa ili tuwashinde lazima tuungane, Kibaya Peoples. Lakini hatuwezi kuungana kama hatujuani, Kibaya Peoples. Ili tujuane lazima tuandikishane, tunaelewana? Tunalo zoezi la kuandikisha wanachama wa Chadema Kiteto nzima, nchi nzima. Tukiweza kufahamiana tupo wangapi, tunaweza kuwa na nguvu ya pamoja. Niwaombe wana Kiteto, wana Kibaya wote ambao mnataka mageuzi, ambao mmechoshwa na kodi ili kulipa wake na waume za watu, tujiunganishe, tujisajili kwenye mfumo mpya wa Chadema unaitwa Chadema Digital. Unapata kadi ya kisasa, unakuwa mwanachama safi, unaweza kugombea ndani ya chama na nje ya chama. Tuseme peoples. Ili kujisajili utabidi ulipie kadi yako shilingi 2500. Tukiweza kujua tuna wanachama wangapi, tunaweza kuwatumieni message za simu kuambia jamani, leo tuna kikao, tukafika na vile vile tukawasiliana kupata mawakala. Makamanda Peoples, nyie mnafahamu nimegombea hapa 2020, nilisafirisha mawakala kutoka hapa kwenda Makame. Kwa nini? Kwa sababu hatukuwa najua nani ni mwanachama wetu Makame. Tungeweza kujua Makame nani mwanachama wetu, tusingesafirisha mawakala hapa. Kwa hiyo wanachama wenzangu wa Chadema, tuhakikishe tunajisajili tuweze kutambuana. Makamanda Peoples! Makamanda Peoples! Tunaelewana ndugu zangu? Mmeniambia hapa jamani, lile jengo lile la kwetu wametuibia. Sawa sawa. Wakati wameliiba, wenye vitu wenu hao walikuja ofisini kwangu kama wakili, nikawaambia twendeni tuwashtaki warudishe jengo letu. Asubuhi wote wakahamia CCM. Makamanda Peoples, wakili unabaki hauna mteja, unafanyaje? Sasa ili turudishe lile jengo lazima turudishe vitongoji vyetu, vijiji vyetu, pamoja na kata yetu na wilaya yetu. Lile jengo ni la kwetu, linarudi mchana kweupe. Makamanda Peoples! Makamanda Peoples! Ili tuachane na kelele hizi za malisho, lazima tubadilike, tuchague Chadema, tuache kuwa na misitu ambayo Masai wanadanganywa hii misitu ni kwa ajili yao kuchungia, wakati misitu haina nyasi. Jamani, kuna nyasi kwenye msitu? Ng'ombe anakula miti. Wanawadanganya kwamba Suledo Masai anaweza akachungia. Wakati ukienda Suledo nyasi hakuna, warudi kwenye mashamba yenu. Hawa wahuni lazima tuwashinde. Tumeelewana? Hatuwezi kuwashinda kama hatuungani. Sajili kadi yako leo. Makamanda Peoples! Kwa heshima kubwa sana naomba